Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi na mbunge wa Vunjo James Mbatia amelaani baadhi ya wanasiasa wanaobeza na kutukana misingi ya itikadi ya chama hicho, huku akionyesha chuki za kutofurahishwa na wanasiasa wanaojiunga na chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo Machi 3 mwaka 2020, Mbatia anasema
Kuwa na mawazo mbadala, kuwa na fikra mbadala sio jambo ambalo ni lenye kuleta mfarakano katika jamii. Ndio maana tulipoanzisha mageuzi tulisema upinzani sio uadui. Tulisema upinzani ni tunabadilisha fikra, tunakuja na mawazo mbadala, tunagonganisha fikra. Upinzani sio matusi. NCCR Mageuzi 95 2000 tulikuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Japo vyama vingine walitokana na kuto kuelewana ndani ya NCCR Mageuzi, tukapata uzoefu huo, misuguano hiyo, vyama vingine vikachukua wanachama wa NCCR Mageuzi. Hatukugombana, hatukulalamika, hatukutoa matusi. Nakumbuka hata kule Tarime diwani wetu wakati wa Chacha Wangwe yuko diwani wa Tarime mjini akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na akawa mwenyekiti wa mkoa. Hatukulalamika, hatukugombana. Ni utaratibu tuliojiwekea.
Amesema itikadi ya chama hicho ni utu, hivyo wanahitaji maridhiano ya kitaifa.
Vyama hivi vya siasa na viasa vyote tu na Chama cha Mapinduzi na yote, tuzungumzie utaifa wetu, tuzungumzie uzalendo wetu. Taifa hili likiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Tubishane kwa hoja. Sasa yameanza kutokea matusi yanayodhalilisha sana. Natukanwa sana mimi binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Sawa, mimi kama ni matusi hayanipi shida sana. Lakini ujue matusi kila unalolisema unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu hii halafu inabeba mambo maudhui makubwa. Halafu unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Sasa matusi tunayotukanwa leo, ukiwa upande, mkiwa pamoja na bado tuko pamoja, tunatukanana, tunadhalilishana, hakuna wenye kukemea matusi haya. Ni jambo la lenye ambalo sio zuri, ningependa nilikemee kwa nguvu zangu zote. Tuna haki ya kuwa na fikra tofauti na wengine. Sasa haya ni mambo ya msingi.
Amesema kuwa na mawazo ama fikra mbadala si jambo la kuleta mfarakano katika jamii.
Mnajua itikadi yetu ni ya utu, na tunajitofautisha na vyama vingine vya siasa kwenye msingi iliyoko ndani ya itikadi yetu. Ndio mwanadamu anapozaliwa anaanza na ubinadamu wake kwanza, utu wake kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hivyo itikadi yetu ya utu, tunahitaji taifa letu la Tanzania tukiwa ni sehemu ya makubaliano ya namna bora ya kuendesha taifa la Tanzania kwa maslahi endelevu, kwa ajili ya kukuza ubinadamu wa Watanzania.
Aidha, Mbatia akatumia fursa hiyo kumpokea aliyekuwa katibu mwenezi wa Bavicha Edward Simbeye aliyehamia katika chama hicho.
Hii ni katiba ya NCCR Mageuzi. Hii katiba msingi wake na falsafa yake, falsafa ya pamoja tutashinda, lakini msingi wake mkubwa itikadi yetu ni ya utu. Karibu sana ni kukabidhi katiba ya NCCR Mageuzi. Uiishi katiba, tushirikiane pamoja kwa maslahi mapana ya mama Tanzania.
Mimi sasa naamini nimekuwa mwanachama wa NCCR. Nitakipigania chama changu kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo iliyopo kwenye katiba hii. Na niamini tu mheshimiwa, ndugu mwenyekiti, tutakwenda kujenga chama ambacho kitajenga mshikamano kwa Watanzania, chama ambacho kitawaunganisha Watanzania, chama ambacho kitajali misingi ya utu na ubinadamu kwa taifa letu, na ndio hasa misingi ya kisiasa ya chama chochote kinachohitaji kushika dola. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania, na nimependa katiba ya NCCR imeeleza kwa kina nini maana ya utu. Niwaombe vijana wenzangu popote walipo Tanzania nzima waje tujiunge na chama kinachojali utu wa mwanadamu. Twende tukaijenge nchi yetu, twende tukakijenge chama chetu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini chama hichi hakitawajenga vijana katika misingi ya matusi, kitawajenga vijana katika misingi ya kujenga hoja. Tubishane kwa hoja.
Sio kwa matusi wala kwa kejeli wala kwa kutishia kufanya vurugu. Chama hichi kitajengwa kwa hoja. Naamini katika hili, Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutafika tunapoelekea na tutafika tunapopataka kuijenga Tanzania yetu, kuijenga nchi yetu, kulijenga taifa letu.
Katika mkutano huu, Mbatia ameeleza maandalizi ya ziara ya viongozi wa chama hicho kwa nchi nzima. Ziara hiyo itaanza majimbo ya mkoa wa Mbeya na baadaye kuzunguka mikoa mingine yote kabla ya Mei mwaka huu. Peter Edson, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.